Crazy Rocket now available on PMBet.
Vipi?
Safi.
Wanasema maendeleo hayana chama, hatimaye umekuja kumtazama mtani wako.
Ndiyo nimekuja kumtazama mtani kwa ajili ya kuja kumwangalia kwamba mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 3 atakula ngapi. Lakini kuna msemaji ametoka hapa wa Yanga kwa kusema kwamba Huyu mshabiki wa Yanga kwa kusema kwamba golikipa wa Yanga kwamba ni golikipa bora.
Godi Yanga mashabiki.
Unajua unapokuwa mshabiki uongee ule ukweli halisia. Golikipa wa Yanga ana green sheet 9. Golikipa wa Simba ana green sheet 15.
Kitu gani?
Ana green sheet.
Clean sheet. Clean sheet.
Yani green sheet sawa, ni golikipa ambaye hakufungwa, yani timu ambazo hajawahi kufungwa kuruhusu bao.
Ndo clean sheet.
Sawa, ndo green sheet. Diarra sawa, Diarra ameacha kuruhusu mechi 9. Lakini Musa Pipi sawa, Musa Pipi ana green sheet 16. Afu leo unakuja kusema kwamba Diarra ni golikipa bora. Tukomae katika ushabiki, tusiwe tunasema tu kwa sababu mimi ninasema. Lakini mimi nilikuja kuangalia watani kama mshabiki wa soka, kama mshabiki wa Simba Sport Club.
Bendera nyingi sana na leo hamjacheza.
Ninayo hii hapa bendera ya Simba. Ni kawaida ya mavazi yangu.
Nyingi sana hii.
Ni kawaida ya mavazi yangu haya. Mimi lazima nivae, iwe inacheza Mashujaa, iwe inacheza Namungo, iwe inacheza timu yoyote. Lazima nivae hivi kama mshabiki hodari wa Simba Sport Club.
Tuambie namna ambavyo umeishuhudia Yanga leo hapa. Haikupi pressure yoyote kuelekea katika mchezo wenu wa dabi?
Yanga sawa, nimeshuhudia Yanga, lakini Yanga inaleta pressure kwa timu ndogo kama hizi. Lakini kwa Simba kama Simba, kwa kila mtu yeyote ambaye ni mshabiki mzuri, Simba iko vizuri.
Haiwapi pressure kwa Simba
Haiwezi kutupa pressure, haiwezi kabisa.
licha ya ubora ambao wameonyesha leo?
Ubora sio tatizo, sawa, tunaangalia stamina ya timu na stamina ya mchezaji moja moja. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Mpanzu, sawa? Elia Mpanzu, kwanza ulipo Elia Mpanzu, ulipo mtu yeyote ambaye anaishi Tanzania hapa bila kazi, Elias Mpanzu mwache. Mtu yeyote anayeishi Tanzania hapa bila kazi, zambi za Elia Mpanzu azibebe. Huyu baba anajua mpira, abebewe zambi zake na watu ambao siofanya kazi wa Tanzania. Baba anajua mpira. Mimi nakuhakikishia siku ya Simba na Yanga hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi.
Mmerelax, hamna pressure.
Tumerelax, hatuna shida kabisa.
Mchezaji wenu wa zamani hapa Clatous Chota Chama amefunga magoli mawili. Ishara hiyo na ina magoli ambayo amefunga inawapa ishara gani sasa kuelekea katika mchezo wenu? Ukiangalia ni mchezaji ambaye ametoka kuichezea timu yenu.
Okay, sawa, Clatous Chota Chama kwanza mimi alikuwa ndo mshabiki, alikuwa ndo mchezaji wangu sana sana, na alikuwa kipindi bado yuko Simba, na hata nilipotoka nilikuwa naitwa Chama, na hata alipoenda Yanga kwa kweli niliumia sana, niliumia sana.
Alikuwa Wewe unaitwa Chama.
Ndio maana leo sifichi, alipofunga goli Chama nimefurahia sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umefurahi na kwenda kukutana naye.
Hapana, Chama hakuwa yule ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu. Hapana, Chama hakuwa yule tuliokuwa tunamfahamu.
Chama yule alikuwaje tofauti na huyu?
Chama kipindi kile alikuwa anaitwa ni mwamba wa Lusaka. Sasa hivi anaitwa Chama, sio mwamba wa Lusaka. Sasa kipindi yuko Simba alikuwa anaitwa mwamba wa Lusaka, lakini sasa hivi ni Chama, umwamba ule ulishatoka. Na mimi nikuhakikishie kwamba Chama hawezi kuiomba Simba na Yanga kucheza. Hawezi kusema kabisa kocha nipange nicheze na Simba. Mimi nakwambia hapa mwandishi wa habari, anaifahamu Simba, hataki adhalilike.
Kwa nini? Tupe sababu. Kwamba anaiogopa Simba?
Anaifahamu Chama, kakaa muda mrefu kwenye Simba Sport Club. Haina shida kusababisha goli, sio hiyo faulo sio sababu. Lakini mtangazaji, nakuhakikishia, ukaona Yanga amepangwa kikosi cha kwanza dakika 45 za kwanza kwenye Simba, basi mimi nipunguziwe miaka na Mwenyezi Mungu. Hawezi kukubali Chama kupangwa 45, anaifahamu Simba. Kaka Simba Sport Club anafahamu yule, hawezi kudhalilika.
Lakini kuna wachezaji wamebadilika.
Hapana. Mchezaji gani aliyebadilika?
Basi kuna mabadiliko yamefanyika. Kwa nini aiogope?
Sawa, okay. Mabadiliko yamefanyika. Sasa ubaya wachezaji waliokuja wanamzidi Chama kiwango, na yeye Simba anaijua Chama.
Jean Charles anamzidi Chama kiwango.
Mnyama yule, mnyama shani sawa, mnyama yule. Acha.